Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Happy New Week. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kutendeka. Sijui mahala ambapo Rais William Ruto atakuja kutoa kura za mwaka 2027, kwa sababu Wakenya kote nchini wameweza kuungana pamoja wakisema President Ruto is a one term president. Hakuna cha ukabila, Wakenya wote wameweza kuungana pamoja. Mbona ninazungumza hivi? Nimeweza kushtushwa kupata kanda kutoka Rift Valley, ngome yake Rais William Ruto. Ndugu zetu wa Kalenjin wanasema kwamba hawaendi kufuata William Ruto iwapo yeye ni Mkalenjin mwenzao. Hapana. Kitu ambacho wataenda kukifuata ni ile kazi ambayo William Ruto ameweza kuifanya. Wamesema kwamba President Ruto is a one term president. Hawaendi kuangalia eti kwamba yeye ni mtu wao. Hawaendi kuangalia eti kwamba yeye anazungumza Kikalenjin. Hapana. Wataenda kupigia mtu yeyote kura as long as ni Mkenya, as long as anaonekana kwamba ataenda kuwafanyia wananchi wa Kenya kazi. Kitu hichi kimeweza kunishangaza na nikajiuliza, President Ruto amekuwa akisema kwamba yupo na uungwaji mkono kutoka eneo la Rift Valley, eti kwamba karibu milioni 2.1 ya kura eneo la Rift Valley ni zake. Lakini je, hawa ambao wanazungumza kwamba ifikapo 2027 huenda wakapigia hata Fred Matiang'i, huenda wakapigia hata Okiya Omtatah, lakini hawaendi kusema kwamba oh, sasa huyu ni mtu wetu tutaenda kumpigia. Unahisi ni kwa nini hata hawa wananchi wa Rift Valley wameweza kuchoka na Rais Ruto? Kuna wale ambao wataniambia kwamba Mr. Eagle Ezra, you are cooking your own things, claiming that Rift Valley have turned against President Ruto. Here is the tape.
Makimeche nye ile tano tena raundi ni kemeche keker akine macho kwa macho. This time mapakakta nye chokilen ati kibo kutit saa ngapi? Kime keker kong'eteke ng'weny akai barak the president. Kaikai ngot komach kolya kecheng akot ata konyone ole Murkorindet kimuchi kebirchi tano tena. Not a must, ma lazima konyie. Anan une anye? Imuch konyo Murkorindet ak kikochi nebunu Ukenya oli ak kikochi bora ko Mkenya. Kosir kele iba gaa.
Kusema kweli, President Ruto asipoangalia vizuri, watu wameweza kumkataa. So anapaswa kubadilisha strategy. President Ruto wa sasa hivi sio yule President Ruto kipindi ambapo alikuwa anapiga kampeni. Let the truth be said. Mimi ni mwanahabari. Mimi ninachunguza kila kitu kwenye mitandao ya kijamii. Na I can tell you the fact. President Ruto has lost the ground. Ground imeweza kutoka kwake Rais Ruto. Yaani, wacha niweze kukupea mfano. Wewe uko na nyumba yako, uko na watoto na mke. Ifike siku mahala ambapo utapata kwamba nyumba yako imeanza kukukataa. Wanasema kwamba hawakutambui. Hebu jiulize maswali. The same same William Ruto, nyumbani kwake ni eneo la Rift Valley. Eneo hilo la Rift Valley ndilo ambalo linasema kwamba wao hawaendi kupiga kura eti kwa sababu sasa watampigia William Ruto kura yeye ni Mkalenjin. Hapana. Eti kwa sababu atazungumza Kikale. Hapana. Wao wamemkataa na wako na sababu ambazo zimewafanya wao kuweza kumkataa Mheshimiwa Ruto. Kipindi ambapo hao ndugu zetu kutoka eneo la Rift Valley wanazidi kumkataa Rais Ruto, kitu kingine ambacho kimeweza kunifurahisha, Wakenya unajua ni watu wa ajabu. Waliweza kupiga kura online. Kuna ndugu yetu mwenye anaitwa Ndung'u Nyoro, mnamjua, aliweza kufanya kitu ambacho kinaitwa polls online, mahala ambapo yeye yuko na following nyingi sana, akaweza kuleta kura za pamoja, akaleta wawaniaji wangapi?
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Akaleta wagombea kiti cha urais 13. Fred Matiang'i, William Ruto, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Martha Karua, Morara Kebaso, Raila Odinga, George Wajackoyah, Gideon Moi, Musalia Mudavadi. Aha, haven't declared, won't vote. Akasema kwamba ingekuwa ni vizuri wa Kenya muweze kuanza kupiga za mapema, kura za mapema. Jinsi ambavyo mnaona hiyo list hapo, hizo ndizo kura ambazo ziliweza kupigwa online zenye Wakenya walikuwa wanaona, sio eti kwamba ziliibiwa. Hapana, hakuna mtu mwenye aliweza kuiba uchaguzi hapa. Wakenya walikuwa wanapiga kura wakiona. Mtu mwenye aliweza kutangulia, cha kushangaza, sio William Ruto mwenye yuko mamlakani. William Ruto alikula namba 2. Mtu ambaye aliweza kutangulia ni Dr. Fred Matiang'i na asilimia ya 58.4, 58.4, kumaanisha uchaguzi ungefanyika hii leo, Matiang'i angeshinda uchaguzi. Kumaanisha uchaguzi ungefanyika hii leo, Matiang'i angeshinda uchaguzi. William Ruto akakaa namba 2 na 16.4%. Rigathi Gachagua akakaa namba 3, 10.3%. Kalonzo Musyoka akakaa namba 4, 3.0%. George Natembeya akakaa namba 5, 1.8%. Martha Karua akakaa namba 6, 1.3%. Morara Kebaso mwenye anajiita kiongozi wa vijana mwenye ameweza kununuliwa na serikali, wameweza kuungana na Kasmuel McOure. Siku hizi naona wanafanya kampeni zao eneo la Nairobi. Just imagine they are being sponsored by the government to divide the votes. Akawa number 7. Akawa number 7 na 1.0%. Raila Odinga akawa number 8 na 1.0%. George Wajackoyah akawa number 9 na 0.8%. Gideon Moi akawa number 10, 0.4%. Musalia Mudavadi akawa number 11, 0.3%. Alafu kuna wale ambao hawajaweza kuamua kama watapiga kura wakawa number 12, number 13, wale ambao hawataweza kupiga kura. So ukiweza kuangalia kando na wale ndugu zetu kutoka eneo la Rift Valley kusema kwamba hawataweza kumpigia William Ruto kura, hata kura ambazo ziliweza kuandaliwa online, President Ruto hakushinda, Matiang'i ndiye aliweza kushinda. Kumaanisha Wakenya wamekwisha amua na hakuna kitu ambacho kitabadilisha hisia za wananchi wa Kenya tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. So, unahisi ni kwa nini mpaka ngome ya Rais Ruto ya Rift Valley wameamua kusema kwamba hawataweza kumpigia Rais Ruto kura? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu. Number 1 ni kwa sababu President Ruto hajaweza kufanya kazi mzuri eneo la Rift Valley. Nimeweza kuona ndugu zetu eneo la Rift Valley wakisema kwamba President Ruto amekuwa akipeleka maendeleo mahala kwingine, lakini wao ameweza kuwasahau. Na nielewa mpenzi mtazamaji, wao ameweza kuwasahau. Wamesema kwamba wao eneo la Rift Valley kitu ambacho wanapewa ni maombi tu, interdenominational services. Other areas are being given what they call projects. So wameweza kusema kwamba hatuwezi tukapiga kura eti kwa sababu wewe ni mtu wetu, mtu wetu na hatufaidiki. Mtu wetu ni upande wa Ng'ata, mashamba yaliweza kuibiwa. Mtu wetu na hatupate maendeleo. So hicho ndicho kimeweza kufanya wameweza kusema kwamba hapana, mtaenda nyumbani. Namba 2, unajua mimi niko na marafiki wengi kutoka kaunti ya Kericho. Kule ndipo nimeweza kulelewa. Nilisomea pale kuanzia form 1, yani kuanzia class 2 up to class 8 katika shule ambayo ilikuwa inaitwa Tagabi Primary, Kericho County, Chebaon. Kutoka hapo vile vile nikaenda shule form 1 and 2, Kapsogut Boys, Nikatoka pale nikaelekea Kisii, nikasoma pale kidogo, nikaelekea kwingine tena. Mimi nimesoma karibu shule karibu 4 hivi. So nikauliza marafiki zangu, je, mbona mnasema kwamba mtaweza kumpigia President Ruto kura? Wakaniambia number 1, amefanya kabila zingine zinawachukia. President Ruto amefanya kabila zingine zinachukia watu wa Rift Valley. Kivipi? Wale ambao wako ndani ya serikali, the likes of Aaron Cheruiyot, Nelson Koech, Oscar Sudi, Cheruiyot, Cherargei, Samson, wanajisikia kwamba wao ndio wako na mamlaka kote nchini. Akina Farouk Kibet wanajisikia wao ndio wanaweza wakaamuru mtu yeyote aweze kukamatwa. So kile kitendo kimeweza kufanya watu wengine wanasema kwamba serikali ni yetu, sisi ndio tunaamua kitu cha kufanya. So wananchi wameweza kukasirika kwamba wanachukiwa na kabila zingine kwa sababu wale ambao wako mamlakani wanajihisi kwamba wao ndio wanamiliki hili taifa na wao hawataki kuchukiwa. So wamesema kwamba 2027 watabadilisha viongozi wengine ili hawa ambao wako mamlakani ambao wanajisikia wa reduce kiburi kwanza. Number 3, it is because of high taxation. Hata wao kutoka eneo la Rift Valley sio eti kwamba hawakatwi ushuru, wanakatwa ushuru, mpenzi mtazamaji. That is the reason as to why wamesema kwamba 2027 nyumbani. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.